Endelee kuisapoti timu yetu ya taifa. Binafsi kesho nitakuwepo uwanjani. Mechi inachezwa saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 kamili. Hapo tayari tumeshafuturu. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kuwapa Uganda, tunaenda kuwalisha daku. Kwa hiyo sisi wenyewe kama mashabiki tujitokeze kwa wingi, kama tunaweza kujaza uwanja kwenye vilabu vyetu. Hili ni jambo la kitaifa. Kwa nini tusiende kujaza uwanja kwa ajili ya taifa? Na ukizingatia tiketi nyingi zimetolewa za ofa za bure ni nyingi sana. Kwa nini usiende uwanja wa Mkapa? Muda ni muda mzuri kabisa, muda wa saa 2 kabisa, ambapo tayari umeshafuturu, umeshakunywa maji, futari imeshashuka. Sasa unakwenda kushuhudia pira biriani pale likipigwa kupitia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo Watanzania tujitokeze kwa wingi, tuwe wazalendo pia. Tusio tunapiga makelele tu kwenye hivi vilabu vyetu, tuwe wazalendo. Twendeni tukaishabikie timu yetu ya taifa. Wote twendeni, kila Mtanzania ana haki ya kuipeleka Taifa Stars AFCON, na huu ni wakati wetu. Tumejipanga, na naamini kabisa ubora wa wachezaji na kikosi kwa ujumla, tutaenda kufanya vizuri na tutakwenda kushangaza ulimwengu. Kwa mara ya pili tunakwenda kutinga hatua ya AFCON, na ni jambo litakuwa jema sana kwa sisi wa Tanzania na mashabiki kwa ujumla.
Furaha kubwa ya Tanzania jana baada ya rais wa shirikisho Wallace Karia kutangaza Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wameunganishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, watu wote wamefurahia. Kwako una nini la kuzungumza baada ya kuwaona hawa wachezaji wa uzoefu wenye experience kubwa wamerejea kwenye kikosi cha timu ya taifa, ambao mechi ni muhimu kuliko tunavyofikiria?
Nafikiri ni wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu sana ndani ya kikosi cha Taifa Stars, lakini ni wachezaji wazuri, quality yao ni kubwa, na ndio maana kocha akawahitaji kuongeza kwenye kikosi. Lilikuwa ni jambo la kustaajabu na kila Mtanzania alibaki mdomo wazi kumwacha mtu kama Mohamed Hussein, kumwacha mtu kama Shomari Kapombe. Lakini pia matarajio yangu ningemuona Clement Mzize ambaye sasa hivi anaitwa jina jipya amesilimu, nani?
Walidi. Walidi.
Walidi. Walidi. Amesilimu. Nitamani pia kumuona. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye tunasema ni wakina Boko wajao. Anaonyesha kitu, ana kitu fulani, naamini pia atafika mbali sana. Kwa hiyo pia nitamani pia kumuona kwenye kikosi kwa namna moja ama nyingine, lakini all in all, tunaheshimu maamuzi ya kocha, tunaheshimu pia maamuzi yake kwa kile ambacho amekiamua juu ya wachezaji na kikosi ambacho kimeitwa. Kwa hiyo acha tuone, lakini naamini kabisa Uganda kesho hatoki kwenye dimba la
Una nini la kuambia mashabiki na Watanzania wengine ambao ndio wanatakiwa kuwa ni wachezaji wa 12?
Wajitokeze tu kwa wingi jamani, tuache ushabiki wa kinafiki, twendeni tukalisapoti taifa. Hakuna Simba na Yanga bila Tanzania. Sawa sawa. Kwa hiyo twendeni tukalisapoti taifa. Taifa kesho linaingia kwenye mapambano, bendera ya nchi inaingia kwenye mapambano, ardhi ya nyumbani inaingia kwenye mapambano. Twendeni tukaisupport, tujazane kwa wingi, kwa namna moja ama nyingine. Wakishinda tukawape nguvu wachezaji wetu, tukawatie moyo, sio tunakaa nyumbani alafu tukiharibu tunakutana kwenye vijiwe vya kahawa tunaanza kutoa shombo ambazo hazijengi kwa namna moja ama nyingine, hazijengi kwenye taifa letu kupitia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo kuwa pia miongoni mwa mtu ambayo utakwenda kuifikisha Tanzania kwenye kilele cha AFCON. Tunaweza, tumejipanga, uwezo tunao. Kwa nini wao waweze, sisi tushindwe? Tuna nini? Tuna kila kitu, tuna wachezaji wenye quality za hali ya juu. Kwa hiyo watu wajitokeze tu kwa wingi. Yeah.
Hamasa imekuwa kubwa sana. Tiketi zimenunuliwa, tunasubiri utaratibu wa kuweza kugaiwa ili kwenda kujaza uwanja. Leo Mo Dewji pia amepigiwa simu akiwa Dubai, ameongeza tiketi 8,000 kwa ajili ya Watanzania kwenda kujaza uwanja. So una nini la unaiona kujaza ule uwanja kama tunavyoona kwenye vilabu vyetu kwa hii hamasa iliyofanyika ya watu kununua tiketi?
Hatuwezi kuwa na 100%, lakini 70% tunaweza tukafanikiwa. Yeah, kwa hiyo mimi ninachokitazama hapa ni kwamba ndani ya 70% tunaweza tukafanikiwa, hata kama uwanja usipojaa, lakini ikifika robo tatu ya mashabiki itakuwa ni faraja pia kwa wachezaji, lakini ingependeza zaidi kama dimba la Mkapa lingefurika mashabiki 60,000 kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo all in all, ushindi ndio kitu ambacho watu tunakihitaji, ndio kitu ambacho mashabiki tunakitaka. Hicho ndio kitu pekee ambacho Hatuna, yani ndio kitu pekee ambacho tunakiwaza siku ya kesho. Kwa hiyo twendeni uwanjani, inawezekana kumfunga Uganda kama tulimfunga kwake, watu wanasema kiprotocol yupo kwake, lakini kuuhalisia wote kama tulikuwa ugenini. Kwa nini tunashindwa kumfunga kwenye dimba letu la nyumbani? Atakufa kesho Uganda na sisi wenyewe tutashuhudia pia.
Tumalize ya mwisho kuhusiana na timu za Super Cup. Tumeona ambazo zinaenda kushiriki Super Cup. CAF jana waliziposti Simba, Mazembe, Mamelodi, Wydad, Al Ahly na nyinginezo. Mnajisikiaje kuona mpo katika Super Cup timu 8 tu barani Afrika ambazo zinaenda kushiriki mashindano haya?
Nafikiri ni jambo zuri sana kwa upande wetu, ni hatua kubwa ambayo tumepiga, ukizingatia tuko na majiant, tuko na bingwa hapo ambaye amechukua kombe hilo mara nyingi kwa maana Al Ahly, tuko na bingwa mtetezi ambaye ni Wydad, tuko na watu ambao ni wakubwa pia. Kwa hiyo hiyo ni hatua kwa klabu kubwa ambayo imepigwa, na ukiangalia hao ni majiant wa Afrika, hao ni wakubwa tu. Yani hivyo ni vitu ambavyo vinajumuisha wakubwa tu. Kwa hiyo hao ni wakubwa tu ambao wamekutana kwenye Super Cup. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri kwenye timu kama Simba. Sisi kama mashabiki tumefurahi kwa namna moja ama nyingine. Kuendelea kujiimarisha zaidi ni kuendelea, ili ujione bora lazima ujipime na mtu ambaye ni bora, sio ujione bora unajipima na mtu ambaye ni dhaifu. Yeah, kwa hiyo naamini kabisa tunakwenda kukutana na wakubwa wenzetu barani Afrika na tutakwenda kufanya vizuri kwa sababu malengo yetu pia ni kufanya vizuri. Mpaka CAF wanaifikiria Simba Sports Club. Tanzania kuna vilabu vingi, kuna Yanga, kuna Singida Big Stars. Lakini all in all, mkubwa ni mkubwa tu. Na wao pia wanataka wakubwa wakutane, wapimishane ubavu. Sio mechi ya watoto ile, ni mechi ya wakubwa. Yaani mechi ya wanaume usipeleke wavulana. Kwa hiyo wavulana wataendelea kujifunza, lakini wanaume wataendelea kupiga kazi kuliwakilisha taifa kwa namna moja ama nyingine.
Timu zilikuwa kwenye Super Cup kuna 90% mkakutana nazo kwenye hatua ya mtoano kwenye kombe la klabu bingwa, aidha Mamelodi ama Wydad, Esperance de Tunisia. Nani ambaye mnamuona rahisi kwenu kucheza naye? Ahmed amemwaga shombo zake, amesema kuna timu alizitaja, akasema hapa ziwezi kutoka, ikiwemo Mamelodi ambayo watu wengi wanaichukulia ni timu hatari kuliko timu zote.
Mimi nafikiri yoyote tu ambaye tutapangiwa naye, yoyote tu ambaye tutapangiwa naye, yeye aje tutampokea. Hatuwezi kumwogopa yoyote yule. Yes, kwa sababu tulipotoka ni mbali na tulipo hatupo kwa bahati mbaya. Tupo kwa sababu tulipambana na ndio maana tumefika kwenye haya mafanikio ambayo tumeyafikia. Hatujayafikia tu ili mradi tumefika, tumefika kwa sababu tulipambana. Tulionyesha nia ya kutaka jambo fulani. Kwa hiyo sisi yoyote, aje Mamelodi, aje Wydad, aje sijui Al Ahly, sijui aje Al Hilali, sijui aje sijui na yoyote yule. Kwa hiyo hivyo.
Hamna mtu yote mnahofia, sababu kuna watu wanaombeni dua lenu mcheze na Mamelodi.
Mimi nafikiri hakuna tunayemhofia ila tunawaheshimu. Na wao wenyewe wanakuja. Hakuna timu ambayo itapangwa na sisi. Yaani hakuna timu ambayo inatamani kushuka Tanzania kuja kucheza na Simba. Yeah, kwa hiyo sisi binafsi hatuna mashaka, hatuna matata. Hakuna yoyote ambaye tunamwogopa, lakini tunawaheshimu. Yes, na ndiyo principle za mpira wa miguu. Lazima umuheshimu mpinzani wako no matter what. Yeah.
Kuna watu wanauliza Simba na CAF mna ushikaji gani? Tunaona tuzo mnachukua nyinyi, mchezaji bora wiki mara hivi, kuna ukaribu gani hapa?
Na sisi ni wakubwa Afrika. Sisi ni wakubwa. Hatuna ushikaji wowote. Sisi CAF tunawashawishi kwa vitendo. Ukifanya vizuri, yani watu wanakwambia kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Lakini wapo watu wanapiga mbongi na wanatetema.
Wacha endelee kutetema, atetema wapi sasa? Shirikisho. Sisi kombe la maruza hilo, watu waliofeli, watu ambao wamekosa mwelekeo. Sisi tuna robo tatu za klabu bingwa barani Afrika. Wao wana robo ngapi? Klabu bingwa. Haya, wana hatua ngapi ya makundi klabu bingwa barani Afrika? Moja toka mwaka 1980. Mimi sijazaliwa, wewe hujazaliwa. Kipindi hicho pia Kariakoo haitwi Kariakoo, inaitwa Mkunguni. Kwa hiyo kitambo sana ndugu yangu. Kitambo kweli kweli.
Kwa hiyo nyinyi mmewaprove CAF kwa vitendo,
Yes, yeah. Hakuna mtu ambaye utamshawishi kwa maneno. Tumeprove kwa vitendo. Na ndio maana sisi ndio timu pekee kutoka Tanzania tupo kwenye klabu bingwa barani Afrika, tupo kwenye Super Cup. Kwa hiyo tuna prove kwa vitendo. Yeah. Na sio tu kwa ajili, sio tu Simba, sehemu yoyote tu ile. Hata kwenye kazi zetu tunatakiwa prove kwa vitendo. Yes.
na ndio maana tuzo mnakuwa.
Tunakuwa na tunapiga kula kweli kweli. Kula kweli kweli. Ukiangalia kwenye timu Vile vikosi vya timu. Simba ndio timu pekee ambayo imeingiza wachezaji wengi kuliko timu yoyote ile. Yes. Kwa hiyo sio vitu vya ajabu kwetu, vitu vya kawaida, vitu vidogo.
Wakati Chama anachukua goli bora la kuwafunga Horoya kwa free kick, Mayele pia anachukua goli bora kwa kuwafunga Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Chama Benjamin Mkapa. Hii kwako ni tafsiri
Mayele Club Gola kuwafunga nani?
US Monastir.
Sasa ligi tofauti.
Lakini wote mashindano ya Afrika.
Lakini tofauti. Sisi tuna bilioni 1.5, wao wana milioni 800.
Lakini wote sasa inaitwa CAF Champions League, CAF Federation.
Shirikisho.
Lakini lazima waanze na CAF.
Lakini kuna shirikisho.
Federation sio shirikisho.
Ligi ya mabingwa barani Afrika. Alafu kuna ligi ya shirikisho. Sijui umenielewa? Mbona force tufanane?
Si kwenye magoli ni tuzo wote wametoa CAF, huyu kapewa goli bora Afrika,
Yu ametoa goli bora Afrika kwenye timu gani? Ligi gani?
huyu ya shirikisho klabu bingwa.
Ndio tofauti. Huwezi kufanisha pilau na kanga.
Lakini wenyewe wanasema shirikisho, wanasema goli bora la CAF.
Wao sisi washamba.
Unadhani kwa nini?
Washamba. Watoto wadogo. Sisi vitu vya kawaida hivi. Sasa sisi tumechukua, sisi sio goli bora tu eti la Chama sio la kumfunga nani. Sisi tumechukua goli bora barani Afrika, goli bora barani Afrika. Kapewa Ousmane Sakho kiatu kimekuja Tanzania. Hasa goli bora sijui la wiki, rafiki yangu mtihani.
Lakini sasa alifunga huko shirikisho.
Alifunga shirikisho likawa bora Afrika, yani klabu bingwa likaingia hilo. Yaani yamejumuisha yote. Ikaonekana la Sakho ndo goli bora barani Afrika kwenye ligi ya nani?
Kwa hata Mayele anaweza likatoka.
Kwa lipi sasa?
Lolote.
Hamna goli kali ambayo limefungwa bwana. Goli kali la Chama peke yake. Umeona watu walivyoteseka?
Alifunga dhidi ya. Lakini kuna watu wanachukulia kama mlipata mtelezo.
Au sivyo?
Bwana kia tumeona Raja wameanza shamra shamra ya mechi yenu ya tarehe 31, ni kama bado wana hamu.